Katika wanajopo tulionao studio moja kwa moja na kwa heshima na taadhima kubwa tupo naye hapa binti yetu huyu Mariam Miraji, yeye ni mdau wa masuala ya kijamii.
Mabibi na mabwana.
Karibu sana Mariam.
Asante sana.
Mbona amekaa kama mtetezi wa wanawake?
Tunafurahi kuwa
Hapana.
Wanawake tunawajibishwa zaidi eh?
Tutaona, ngoja tuanze and then tutajua tunagusa wapi, wapi panapoumiza zaidi ambapo watu wengi
Ni kama
Asante.
wanapelekea kupata.
Mariamu anakuwa timu yangu hivi.
Basi usianze kutuibia watu. Lakini pia tunaye Anti Sadaka. Yeye ni mwelimishaji wa maendeleo ya hisia ya kijamii kwa maisha yenye maana na yenye thamani, yani kwa kimombo tunasema social emotional development for meaningful and worth living. Mtanisamee Kiingereza changu. Lakini pia
Anti Sadaka sasa tunampokeaje? Mama, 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 mama huyo.
Mama huyo.
Baba, kama unataka kushawishi majibu.
Nampamba ili atutetee. Nampamba ili atutetee sasa.
Anti Sadaka tafadhali. Lakini tunaye Muhsini Mbago, naye ni mdau wa masuala ya kijamii. Karibu sana Muhsini.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya wanaume,
Wanaume.
Yes.
naye hapa atakayewatetea leo. Wenyewe kawaida tu wanasema.
Hapana, hakuna kuteteana, ni ukweli kusemwa.
Lakini si ukweli kutokana na jinsi ambavyo wao wana feel, yani kutoka moyoni mwao.
Ndio. Sasa basi kutetea, si unajua hata ukiwa wakili unaweza ukatetea na ukweli unaojua, ila unatetea mteja.
Msiogope. Tuzungumze ukweli kutoka moyoni.
Ai, asante sana. Hilo limekaa sawa. Lakini tunaliangalia hilo wananzengo, wanafamilia na wadau ambao tupo huko, ukiwa wewe ndio mdau nambari moja baada ya kile ambacho kimetokea huko nchini Japan.
Sawa sawa.
Mrembo mmoja hivi, yeye baada ya kutokea usaliti, watu wakaongea, wakafanyaje, akasema ya nini mie? Akaamua kuwajibika. Aliwajibika vipi na ni mrembo gani? Hebu tupe makala tuangalie hiki, kisha tutarejea hapa kupata maelewano ama uelewa wa pamoja, kisha tujadiliane.
Katika mwezi huu wa Februari, tasnia ya urembo na ulimbwende nchini Japan ilizua gumzo, hatua iliyofanya wengi kuelekeza macho na masikio katika tasnia hiyo kutokana na kile kilichomkuta mrembo ajulikanaye kwa jina la Carolina Shiino mwenye umri wa miaka 26, ambaye mapema Januari mwaka huu alivishwa taji la umis, yani Miss Japani 2024. Lakini mambo yamekuwa si mambo baada ya kuibuka kwa kile kilichoanza kama tetesi hadi kufikia kuwa kashfa kubwa ambayo inamtaja na kumshtumu mlimbwende huyo kujihusisha na mahusiano yenye usaliti dhidi ya ndoa, ambapo ilielezwa kwamba Miss Japani huyo alikuwa na uhusiano wa siri na mume wa mtu ambaye alikuwa akisaliti ndoa yake kisha kuwa katika mahusiano na mlimbwende huyo. Kashfa hiyo iliibuliwa na jarida la kila wiki la Shukani Bunshuni ambalo liliripoti juu ya uhusiano baina ya mlimbwende huyo na mume wa mtu, huku tabia hiyo ikitajwa kuwa ni mwiko kwa washiriki wa mashindano ya urembo ambayo kimsingi wanatazamiwa na kutarajiwa kuwa na viwango vya hali ya juu vya maadili na uadilifu. Kutokana na kashfa hiyo, Carolina ambaye ni Miss Japani 2024 alikiri kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wa mtu, huku akinukuliwa akisema kuwa nataka kuwaomba radhi sana, akiwemo mke wa mwanamume. Mwanzoni sikuweza kusema ukweli kutokana na hali ilivyokuwa, pamoja na hofu na woga pia. Ninaomba msamaha kwa wale wanaoniamini na kuniunga mkono. Mrembo huyo katika kuwajibika juu ya makosa yake ya kuwa na uhusiano na mume wa mtu, aliamua kurejesha taji la umisi alilovishwa Januari mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya kuwajibika, huku akiongeza kwa kusema kuwa ninaichukulia hali hiyo kwa uzito, ndiyo maana nimerudisha taji la Miss Japan Grand Prix. Baada ya kashfa hiyo, chama cha Miss Japani kilisema kwamba kimekubali ombi kutoka kwa Carolina Shiino kurudisha taji kwa sababu za kibinafsi na kimaadili, na kuweka bayana kuwa hakutakuwa na Miss Japani nyingine kwa mwaka huu 2024. Mimi ni Dina Mgana, Hello Weekend.
Shukran sana Dina Mgana. Yes, Miss Japani Carolina Shiino yeye akaamua kuwajibika na kurudisha taji ambalo alikuwa amelitwaa ilo au amevishwa. Unaona Baada ya kutokea usaliti, makosa, anaamua kuwajibika. Na hapa ndipo tunapopata dhana katika sentensi yetu ambayo tunaiangalia leo, dhana ya uwajibikaji baada ya kutokea usaliti. Lakini Mercy, kilicho ni
Huyu Miss Japani hajapita Bongo. Bongo tunasema mke wa mtu sumu, mme wa mtu maziwa.
sasa kilichotokea ni kwamba katika ukisoma maoni ya Watanzania wakawa wanasema mbona hatuoni kosa la huyu mwanamke?
Si ndo nakwambia? Bongo anakwambia mme wa mtu maziwa, kosa lake ni lipi?
Yaani wanaona
Angekuwa mke wa mtu sawa, ila mme wa mtu maziwa.
ndio. Sasa
Au mnasemaje Maria? Na wanaume wenyewe ndo mnawapa vichwa mabinti.
asante sana. Sasa leo ndo leo, Anti Sadaka, tumeona pale, lakini pia na mada yetu hii tulionayo. Tuangalie dhana nzima ya usaliti katika ndoa, kipi ni kipi, kisha tutakuja tuangalie uwajibikaji. Lakini usaliti waliopo katika ndoa na ambao bado hawajawa kwenye ndoa, hadi tukisikia usaliti hapa, hadi kipi ni kipi?
Usaliti ni ile hali, ni pale ni ile point ambayo mi na wewe tumepeana commitment ambayo inanihusu mimi mke na wewe mume. Tuna kiapo, yani kwa namna yoyote ile tumekubaliana kwamba sisi kuwa wamoja. Sasa unapokwenda ukafanya kinyume na makubaliano yetu, pale ndipo unapoweka usaliti. Halafu naomba pia niingize kwa ndani zaidi. Huwa tunaangalia usaliti ni pale mtu ameenda akafanya tendo na mtu mwingine, lakini kuna vitu vingi sana vya usaliti around mahusiano. Umeona, kuna ishu za fedha, kuna kuwa hakuna ukweli na uwazi kwenye ishu za fedha. Kuna watu wengine haendi kufanya tendo, lakini kwa kutumia simu yake ana matawi 57 huko nje. Umeona? Au umekaa huko nyumbani hutoki, lakini kwenye kifaa chako unaangalia vitu visivyofaa, unaangalia pornos na nini. Umeona? Kwa hiyo tuiangalie usaliti kwa upana zaidi, sio tu ile umetoka kama huyu binti ambaye yeye alikubali kwamba amekosea, na hiyo ni ukomavu wa jamii zenye maadili yanayoeleweka. Unajua, yani hiyo kashfa namna hiyo tu inatokea na mwenyewe anakubali na anasarenda ile taji, ni kioo cha kwamba jamii yao ina maadili imara kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo kila mtu na namna anavyoichukulia. Na hisi kwa nchi kama Japan, usaliti ni jambo kubwa, jambo kubwa ambalo hata mtu kulifanya sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo inategemea sasa tuko kwenye jamii ya namna gani. Mimi namsikia Mercy hapa anasema mke wa mtu sumu, mume wa mtu maziwa. Maanake ni kwamba tumehalalisha, it's okay to do that. Ni sawa.
Yaani kwamba
Maneno ya kujifariji ili
Nimefurahi. Maneno ya kujifariji.
ya kujifariji ili waweze kutengeneza zana ya kukifanya kile kitu katika hali ya kujifariji.
Kuhalalisha.
Ngoja.
Wanatafuta namna.
Yaani sio kama ni ya kujifariji, kwa sababu hii imetengenezwa kwamba mwanaume yeyote yule ni marufuku kumsaliti, yani kutembea na mke wa mtu, lakini mwanamke anaruhusiwa kutembea na mume wa mtu.
Hapana, hiyo kitu haipo sawa, kwa sababu
Haiko sawa hata kidogo.
Ndiyo.
mnapoingia kwenye mkataba wa mahusiano, ina maana ni huyu ni wa huyu na huyu ni wa huyu.
Ndiyo.
Na hata kunapokuja kwenye ndoa zile ambazo zinazoruhusu mke mwingine, wanaandikwa kabisa hii ndoa ya mke wa pili au wa tatu au wa nne, basi watakuwa ni hao hao, na hata hao ambao wanaongezeka sio kama wanapendana, kawivu kapo ka ubinadamu, kwa sababu hata ukiona wenyewe kuku, wanyama wengine wanaoneana wivu upo, ni kwamba nini, anataka kile kitu kiwe chake yeye. Ndio maana wengine wakaona tu.
Okay, tutakuja huko. Pia kuna dhana nyingine inatokea kwenye topiki yetu hii ya uwajibikaji baada ya usaliti. Tumeangalia usaliti, uwajibikaji. Pia hapa Anti Sadaka utusaidie. Uwajibikaji baada ya usaliti, kipi tukielewe hapa? Uwajibikaji, yani dhana ya kuwajibika.
Dhana ya kuwajibika naiangalia kutoka maeneo mawili. Eneo la kwanza, aliyefanya. Unajua kuna ile ya kusema mimi unajua nilifanya hiki kwa sababu mwenzangu alifanya hivi. Kwa kweli mimi hiyo naikataa kabisa. Mimi naiangalia unapoamua, Aidha kwenda kuangalia picha za ngono ndio iwe mbadala wako, au utoke uende ukatafute mtu mwingine. Umefanya maamuzi. Kama kuna tatizo huku nyumbani, mlidiscuss. Kama kuna tatizo ndani ya mahusiano yenu, mlidiscuss. Kwa hiyo wewe uliyetoka ni lazima ubebe uwajibikaji kwamba ni kweli umekosea. Habari ya kusingizia shetani sijui kitu gani, ni kweli umekosea, na reaction ya mwenzako. Maanake unajua hili jambo likitokea, kusema mtu hebu react kistaarabu, huwa unajua tunapeana mtihani, uwe mstaarabu, mwenzako amesha kusaliti kiasi hicho. Kwa hiyo hata yule ambaye amekosewa, namna ya kureact, mimi naomba niseme kweli, kila mtu ana namna yake, hakuna formula ya kureact.
Yes.
Lakini natamani kumwambia huyu ambaye amesalitiwa asibebe kosa. Unajua unakuta mimi sijui hata nimekosea wapi, yu kule sijui kuna kipi cha zaidi. Hapana, ni mtu na maamuzi yake, aidha ni ya kipumbavu au yeye anaona ni ya kijanja, lakini amefanya maamuzi. Mtu anapoamua kukusaliti, hata siku moja usikubali kubeba mzigo kwamba wewe umesababisha. Hapana, aliyekusaliti alifanya choice, alifanya maamuzi yake kwa makusudi.
Yes. Yes.
Asante. Haya jamani, makofi matatu kwa Anti Sadaka.
Yes.
Hiyo nimeipenda. Mariam, tuambie kwa upande wa vijana, mke wa mtu sumu, mme wa mtu maziwa, wanazungumza nini?
Kwa upande unaipenda hiyo statement, eh? Okay. Mi nadhani kwenye swala zima kwanza naomba nigusie la Miss Japan, ambacho kitendo ambacho yeye amekifanya. Naweza nikasema ni matokeo ya usaliti. Yaani baada ya kugundua kile kitu alichokifanya ni usaliti,
Yeye sio msaliti lakini.
Ni msaliti, ni msaliti.
na yeye ni msaliti pia, kumbuka. No.
Yeye sio mke wa mtu.
Kumbuka, hapana.
Kwa kile alichokifanya.
Kwa kile
Jamani.
Usaliti unahusisha pande,
alichokifanya ni yani
Usaliti ni mpana,
Ni pande mbili.
listen.
Kamsaliti nani?
Usaliti ni mpana.
Mke wa yule.
Amemsaliti mke wa yule mwanamume.
Hawajuani. Hata sio ndugu yake.
Sawa.
amemsaliti mke, amesaliti na jamii, na yeye amejisaliti.
Jamani,
Anti kasema hapa kwamba kuna usaliti wa aina nyingi. Pengine mi niko kwenye mahusiano na mtu and then ninawasiliana na mtu kwa SMS, hatuna mahusiano, lakini zile message zina vichochezi vya kuwa na kama tunahitaji kuhusiana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kitendo ambacho mwenzangu akiona zile SMS zitamuumiza. Ile ni aina ya usaliti ambapo
Sawa.
Yes.
mimi nawasiliana na mtu message zenye uchochezi. Sio mpaka mtu aende atoke na mtu ama hiwe vipi, lakini hapana. Ndio maana
Shida yangu hapa Miss Japani, kosa lake ni lipi?
Miss Japani alichokifanya ni kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari ana commitment na mtu mwingine.
Commitment na mtu
Yes.
Amemsaliti nani?
Ndio maana matokeo ya usaliti yanakuja kwenye aina nyingi. Anti kasema kuna kureact.
Mwenye kosa ni yule mwenye ndoa.
Kuna wengine wana react kwa fujo, kuna mwingine akigundua kasalitiwa atavunja kila kitu ndani.
Yes.
Tunaona yeye kareact kwa njia ya maumivu.
Mimi sioni kosa lake kwa kweli.
Ni kitu ambacho kimemuumiza, that's why akaamua niende nivue taji. Yaani ni yale matokeo yamemla yeye mwenyewe, sio kitu ambacho kwamba amejua kwamba huyu mtu ana commitment. Kwa hiyo matokeo yake mimi ni yameniumiza kiasi kwamba kila
Kwani yule baba yule
Anawajibika hapo.
mtu ninawajibika.
Yeah.
Ndo kitu ambacho kimepelekea mpaka kusema nataka nivue taji.
jamani, yule baba alifungwa kamba, yule baba haoni, alimteka yule baba akamchukua.
Sitamani.
David, mimi naomba niongee na Messi.
Yule baba ana akili timamu. Baba ndo aliyeingia kwenye ndoa Anti Sadaka.
Naomba niongee na Messi.
Messi, ngoja Sadaka aongee na wewe kwanza,
Kweli
Mimi naomba niongee na
kisha tutakuja kwa ndugu
anielewe, Anti
Messi.
Muhsini Mbago.
Sadaka unielewe. Yule baba ana akili timamu.
Naomba, ana akili timamu ndio.
Hajafungwa kamba, hajatekwa kama huyu Misi alimteka yule mume wa mtu.
Ehe.
Baba alienda mwenyewe. Kwa nini aje kuwajibika huyu dada? Hana ndoa huyu dada.
Sikiliza Messi. Naongea na wewe na naongea na wasichana wote huko wasikie. Unajua unachokiongea ni kwamba kutembea na mume wa mtu ni sawa.
Ni kawaida.
Ni sawa. Let me tell you. Wewe binti, unajua kabisa huyu mwanamume ana mke wake na ana familia yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halafu kwa akili yako ndogo, I'm sorry mabinti zangu, kwa akili yako ndogo unaenda unajichomeka kwa umempenda, then what?
Umempenda.
Mapenzi hayo yanakwenda mpaka wapi?
Kwenye age yako wako watu wengi tu.
Yatakakofika tu huko.
Kwenye iji yako wako, amesema hapa kaka, kwenye iji yako wako watu wengi ambao watakufanya usimame mahali ambapo unawe utakuwa na wakwako.
Yes, wako watu wengi.
Kwa nini niwajibike mimi Anti Sadaka?
Sawa? Unawajibika wewe kwa sababu wewe umekuwa immoral, umefanya tendo ambalo kijamii Kijamii sio sawa, na hata kidini tena ndio sio sawa kabisa. Umezini.
Sikumlazimisha huyu baba.
Kuna ile moment ambayo anti ilitokea kwenye hii michuano ya CAF ambayo ilikuwa inaendelea.
Umezini.
Kuna mzee alionekana anamuomba namba binti wakati kamera ziko live.
Yes.
Lakini ile ni aina ya usaliti kwa sababu tayari ana mke, lakini alionekana. Matokeo yake ni kwamba ilimuumiza, alikuja kuomba.
Lakini kumwomba namba mtu huwezi kujua amemwomba kwa namna gani.
Kuna reaction ambayo ilionekana ni kwamba anamuhitaji kimahusiano.
Ile yeah.
Ndio maana yule baba aliwajibika kuomba
Okay.
Kuomba radhi.
radhi mtandaoni kwa ajili ya mke wake na familia yake.
Hiyo sina shida nayo. Kwa nini awajibike binti?
Haya, Messi, tuje kwa mzee wetu hapa Muhsin Mbaga.
Mwanaume mwenyewe yupo hapa. Ehe.
Ndio.
Mimi unajua, kwanza swala la kukubali lile kosa mtu alilofanya ni usafi kutoka moyoni mwake.
Ndio. Ndio.
Moyoni, yeah.
Yeye mwenyewe ni msafi, kujisafisha. Akikaa nalo anaona anatembea na uchafu. Bora nijisafishe, nioneshe kwamba mimi jamani nilifanya hivi na hivi, nimeamua kurudisha litaji kwa sababu nataka niwe msafi. Unapoanza mahusiano na mtu lazima mtapata muda wa kuulizana. Wewe una nani na nani na nani, mimi niko hivi na hivi na hivi. Kwa ndo uaminifu unaanza hapo. Kwa ukija huyu ana mtu mwingine, hapana mimi sitaki huyu, mimi nataka hivi. Kwa ndo maana mnapoingia kama mlikuwa mko wawili na mwingine ukahisi kwamba anafanya kitu kingine, na maana amekusaliti. Aidha aseme au asiseme, wewe ukaja kujua uko na siwezi kuendelea naye huyu mtu. Na mwingine ambao unatokea usaliti ambao uko kwenye ndoa. Unajua tatizo ni kwamba mila zetu za Kiafrika zinawabeba sana wanaume, zinawakandamiza wanawake.
Alafu na Messi anakubali kukandamizwa. Sina kosa.
Sikiliza baba. Yule binti alikuja, huwa wanakuja kuwafunga nyie kamba au wanawateka nyie? Wewe ndio unayejua una ndoa, unayejua upo committed na mke wako. Kwa nini yule binti wa watu mmwajibishe?
Messi tunakuwajibisha kwa sababu mimi kama mama yako Messi, mimi kama mama yako mwanangu umekosa adabu.
Yule binti katumia moyo tu, yeye anampenda yule mzee. Sawa.
Huyu mwanamme ni baba wa watu, ni mume wa watu.
Sio mimi sasa mama, ni moyo.
Ni wewe na moyo wako, lakini kama binti natakiwa moyo wako uwe na akili.
Awajibishwe huyu mzee.
Ujue ni wapi pa kwenda. Wewe unajua kwa nini umewajibishwa?
Mipaka, mipaka, mipaka.
Kuna Messi yule binti amevuka mipaka.
Yes.
Amevuka mipaka kwa sababu gani? Tunamwangalia kama binti ambaye ana potential, kama ameweza kuwa Miss Japan, ni kwamba ana akili, yani ana akili, ana uwezo mkubwa, sawa.
Ana uwezo mkubwa na ana safari mbele.
Lakini kumbe ndani yake kuna mahali amejivua, amejipiga mwenyewe, tunasema amejipiga risasi mwenyewe ya mguu. Na kama amejipiga mwenyewe risasi ya mguu, maana yake ni kwamba amejivunjia safari yake kwa kujipotezea heshima, kwa kufanya kitu ambacho kwenye jamii yao, narudi kwenye jamii yao ambayo maadili yamesimama, yamenyooka, hicho kitu hakiwezi kukubaliwa.
Kwa hiyo Anti Sadaka, mnachokizungumza hapa, mnasema sasa inapokuja suala la mapenzi watu waanze kutumia akili na sio moyo.
Yani
Ndio mnachokitaka sasa.
Nadhani kwa upande wa Mercy, tukiwa kama mabinti, nadhani kitu ambacho kinapelekea mabinti wengi kufanya hivyo na kuchukulia hizo statement like mke wa mtu sumu, mume wa mtu maziwa, inakuja kwenye moment ambapo mabinti wengi sasa hivi hatupendi kujishughulisha, hatupendi kuhangaika.
mimi ngoja.
Kwa hiyo
Exactly.
Jamani, jamani, tunapambana.
kuna sababu ambazo mazingira yanatufanya tunafanya vitu ambavyo
Now you talking, my girl. Now you
Mnataka
tunaona very simple.
talking.
kamselele,
Kwa
Now you
kamselele.
sababu unakuta mabinti sisi tuna mazingira, labda mtu hujishughulishi, uko zako tu nyumbani, lakini bado unataka vitu vizuri.
talking.
Kwa hiyo anapokuja mtu, wenyewe tunaita masponsor. Anapokuja mtu, hutaki kuangalia na familia, hutaki kuangalia itakutafuna vipi, hutaki kuangalia itakuharibia nini kwenye future yako. Unaangalia okay, huyu mtu atanipa pesa, atanipangia apartment, ataninunulia gari, yani unapenda kitonga.
Si ana uwezo lakini.
Ndio maana mwisho wa siku inapokuja kujulikana au mtu anarudi kwenye mahusiano yake ama kwa mke wake, unabaki huna future. Na sio kwamba hatulalamiki, yakiisha mahusiano tunakuwa sawa, tunajitapa like hey, mimi natembea na mume wake. Na watu siku hizi wanaona ni kitu cha kawaida.
Vitu vya kawaida.
Na mtandaoni mtu kabisa anaingia live anakuambia mimi namdate mume wa mtu ndo
Kawaida.
Yes.
ananifanyia kila kitu.
Tena
Lakini mwisho wa siku sio kwamba haikuumi.
Na mshahara mwisho wa mwezi.
Yani linapokuja kutokea
Yeah.
anakompetiti kabisa.
matokeo yale ndo unakuta msichana amejinyonga. Kwa nini? Mapenzi. Alikuwa ana date, alikuwa anafanya
Mwanajopo aliyepo nyumbani tumemsahau.
Yaani Messi, tutakuja kwa Mwanajopo, ila Muhsin utusaidie kitu hapa katika muktadha fulani, sijajua ni wa kivulana au wa kiwanaume.
nini? Kwa hiyo mazingira pia.
Kuna ile huwa wanasema yani mwanaume hata ukikutwa hata ukifanyaje Hakuna kukubali. Yaani sema sio huyo, sio mimi. Yaani liwalo na liwe.
Hizi ni mila zetu za Kiafrika.
Sasa hapo ndo linakuja swali langu. Katika muktadha huo, yani mwanaume yeye anapaswa kuwajibika vipi? Mwanaume ambaye kaisaliti ndoa. Tumeona huyu pengine wa pembeni kaonesha ungwana, karudisha tena. Mwanaume huyo ndo anabaki na ndoa yake, pengine wana watoto, ndo anajulikana huko ukweni ama kanisani au msikitini na jamii nzima. Yeye anawajibika vipi?
Kwa mila za Kiafrika mwanamume akubali kabisa.
Ndio. Ah, okay.
Tunaona tamaduni za wenzetu za nje, hata kiongozi mmoja mkubwa sana kwenye level ya president aliweza kukubali, lakini Afrika hata uletee mtoto na DNA isome vipi, ukubali.
Ndio.
Hiyo ndio Afrika.
Duniani wawili wawili.
Nipe tano.
Hiyo ndio Afrika. Afrika hatukubali ubaba, ubaba ndio umetawala.
Ndio.
Na unataka wewe uvumiliwe, sio kwa mwanamke. Lakini mwanamke akichelewa, akisiwa, atapewa maneno mabaya, maneno yote ya mwanamke. Lakini mwanaume akifanya mambo haya anaonekana yeye jasiri, yeye sijui nini. Kwa sababu sasa hiyo tumeshindwa utamaduni huo kutoka huko chini mpaka tumekuwa kutengeneza kwamba hata mwanaume unapokosea unatakiwa kweli useme kweli, mke wangu nilitoka, kuna huyu na huyu na huyu na huyu, ukaomba msamaha, kama kuna zawadi, kama kuna taratibu zingine zikafanyika.
Ndio.
Lakini kiwanaume ukisema hivyo, wanaume wenzio wanakushangaa sana.
Ndio nataka kujua, yani unawajibika kwa sababu kukubali, yani kama umefanya kosa, mfano ingekuwa ni mahakama lazima uwajibike, ama kifungo cha nje ama cha ndani, ama faini ama kuna na sasa, yani kifamilia hapo unawajibikaje?
Sasa kuwajibika kwetu sisi, unajua kwamba nimefanya unapo apologize yako utafuta vinamna vya zawadi zawadi kumpoza poza huyu mtu, kuna vitu fulani utampampa, yani ile unagugumia gugumia ile kindandani ile kumpoza poza, lakini hutaki kuonesha kwamba kweli mimi nimelifanya.
Ndio. Ndio.
Mi naomba niongeze hapo.
Ndio. And Sadaka ongea kitu.
Kwa wewe ambaye ndio umefanya, umemsaliti mtu, kwanza ni lazima ukubali, umpe nafasi uliyemsaliti aweze kubeba lile tendo kwamba huyu mwenzangu amenisaliti, na ukubali maumivu yake na namna yanavyotoka. Unajua kuna mtu ameshamsaliti mtu alafu anarudi nyumbani anataka kesho mambo yaendelee kama vile hakuna lililotokea.
Ya, ni ngumu. Ni ngumu.
Kilichotokea, yeah.
Hamna.
Ni ngumu.
No, ni kosa. Yaani ni lazima katika kukubali makosa yako David, ni lazima umpe na huyu mwenzako nafasi ya kupona. Yaani kuna time atashikwa na hasira, atakutukana. Umenielewa? Yani anaweza kufanya chochote. Ni lazima uwe na subira. Unachotakiwa ni umsaidie asije akajiumiza au akapeleka hisia ambazo zitakuwa mbaya zaidi. Lakini akianza kukuuliza maswali, akianza sijui kusema nini, mpe nafasi atoe sumu, mpe nafasi akubali. Unajua ile wakati akiwa anagombana, yuko anabagaina, anadeny. Umeona, mpe nafasi iende mpaka akubali. Duh, nimepigwa rafiki yangu, sasa nifanyeje?
Sasa anti Afrika sisi wengi hatuna utaratibu huo wa kumpa nafasi sasa mwanamke aongee.
Ndio hapo umwache.
Yaani kila anapotaka kuongea wewe unaingilia kati.
Unaingilia.
Ule ubaba unauingiza. Tena na kosa la kwangu mimi naweza nikakupiga na wewe na si kosa langu. Sasa hili ni kwamba labda tuelimishane kwamba hata sisi wanaume tunakosea, na unapokosea unatakiwa ukae chini.
Ndio.
Kama bwana mke wangu mimi nimekosa
David
Ndio.
1 2 3, naomba nisamee na sitolirudia tena hili kosa. Unampa nafasi sasa mwanamke aweze kuongea. Ataongea na mtafika wakati sumu yake itaisha, mtakumbatiana, utaangalia kama una vijisenti, utafanya zawadi fulani na kweli utarudi katika hali kwamba mimi nilikosa.
Ndio.
Yaani labda twende hivyo.
And kitu ambacho amekisema ni kwamba ukubaliane na mwenzako ata react kwa sababu yale ni matokeo. Unajua mtu anaposalitiwa tayari kila mtu ana aina yake ya kupokea. Mwingine atakuja ataongea sana. Yaani kama ni mwanamke ataongea sana maneno mengi. Na wanaume wengi hawapendi kusikia maneno mengi. Yaani hata kama kafanya kosa anahisi unamzidi kumvuruga.
Ni ya ukweli yanakuumiza, sio kama hatupendi, yanakuwa ya ukweli yanakuumiza.
Yeah. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi the way atakavyo react uendane na ile muda.
Ndio.
kabisa.
Lakini kitu kingine ni kwa mfano ikiwa kwenye upande wa wanawake tujifunze sana kuelewa chanzo sio matokeo, kwa sababu the way Inaumiza, lakini utakavyo react, kwa sababu unakuta watu wengi anatafuta kujua kwa nini umenisaliti. Okay, nione huyu ambaye labda kama amekuchiti, nimuone, unataka tunafananaje?
Ajilinganishe.
Sasa ukiona peace kali, peace kali unazidi
Yani ukiona, okay, ukiona piskali kidogo
Hapo ndo muziki
kuchanganyikiwa,
unavurugwa, na
unaanza.
unachanganyikiwa.
ukiona mtu ambaye umemzidi unasema yani umenidharau, unaona?
Yaani huyu
Yani ile moment umenidharau mtu kama huyu, kwa hiyo sijui nini.
na ndio maana mtu akichomoka anatafuta peace kali.
Kwa hiyo yeah, unaacha kuangalia nini reason ya yule mtu, pengine labda mlikuwa mmekwazana.
Yaani mbinguni hamuingii.
Ndio inapokuja swala la kuto kusolve migogoro ya muda mrefu. Unakuta watu mna migogoro ndani, lakini kila mtu anajiona yeye ni the best, hawezi labda wakakaa wakazungumza. Kwa hiyo ile migogoro kadri inavyozidi kuwa mikubwa, mtu anasema ngoja nitafute mtu. Kwa sababu gani? Hataki kuondoka kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, lakini anatafuta mtu ambaye at least, kwa sababu watu wengi nyumbani sasa hivi ukizungumzia ndoa, mahusiano, unakuta communication zero, bond zero, ni watu wapo ili mradi wanaishi.
Maji yamekorogeka.
Kwa hiyo unapokuja ofisini, kwa mfano hapa Mary, unapokuja hapa kuna yale mazoea ofisini, mtu anakuita dear, sweetie, twende lunch, anaamini kwenye uwezo wako, yani anaamini kwenye mawazo yako, mnashirikiana.
Na Mariam,
Nyumbani hupati iko kitu, kwa hiyo unaona okay, mbona kama huyu mtu ni the best person, sitaki kuondoka.
Mariam, utuambie kitu, utusaidie kitu katika ishu ya kuwajibika.
Ila
Tumeona mke ama mume, yani aliyesaliti na aliyesalitiwa ndani ya ndoa wanavyoweza kuwajibika, yani kufanya kitu. Huyu third party ama yani kijana ama binti ambaye anachipuka na mume wa mtu ama mke wa mtu, yeye hayuko kwenye ndoa na pengine anaishi na wazazi wake ama anaishi na wazazi wake. Yaani huku hawamjui, hii taasisi ya ndoa haimjui na haimtambui, lakini anachepuka na mmoja wao. Yeye anaweza kuwajibika vipi? Huyu misi amerudisha taji, huyu agombei popote, afanyi chochote, yupo tu mtaani. Yaani naye anawajibishwa vipi ama anawajibika vipi?
Mi nadhani kuwajibika ni kuepuka yale mazingira ya vishawishi. Yaani ni kuyaepuka, kwa sababu unakuta mabinti wengi ushawishi ndio unawapelekea kwenye usaliti.
Ndo sasa ashafanya usaliti, yani ndo ashahusika kwenye usaliti.
Ndo unatakiwa uepuke cha kwanza mazingira. Kama una marafiki, unajua kuna watu wengine, sisi mabinti tuna marafiki ambao okay, mimi rafiki yangu anapewa kila kitu na mume wa mtu. Mwisho wa siku kuwajibika kwako ni, nadhani tunarudi pale pale kwamba ukiona unaingia kwenye mahusiano na mume wa mtu, hayo mahusiano kama wewe ni binti hayakufai, kwa sababu tayari yule mtu yupo na commitment na mtu mwingine. In case chochote kitatokea, wale wanaweza wakaweka msamaha ndio kitu pekee, wakasameheana, maisha yakaendelea, wakalea familia. Swala linakuja kwako wewe binti ambaye tayari umeshaharibu ile brand yako, kwa sababu wengi wanajua ulikuwa unamdate mume wa mtu. Je, maisha yako yatakuwaje? Pengine kuna wanaume wengine wakisikia huyu tabia yake ilikuwa hivi, hawezi kuwa na wewe. Kwa hiyo jiangalie wewe future yako. Huyu mume wa mtu ana future na mimi?
Kwa nini uhukumiwe lakini Anti Sadaka? Yaani kwa nini mtu awe anakuwa labeled eti huyu kashatembea na mme wa mtu?
Yani utahukumiwa Mercy,
Watu wanafanya makosa mangapi jamani? Watu wanaua, watu wanaiba, watu wanafanya makosa mengi. Kwa nini wewe unakuwa labeled kama hilo kosa lako ndio kubwa sana? Kuna baadhi kama na endorsement ikiwepo huyu Miss Tanzania zinatoka.
Lakini
Kwa nini? Kwa nini hao mabinti mnawatesa to this extent jamani?
katika makosa ambayo yanasimama sana makosa ya kimapenzi.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweka kwenye moyo, vinagusa hisia na maisha.
vinagusa hisia.
Na katika vitu hivyo ndio maana vinasababisha hata watu wanaachana, watoto wanaenda ovyo, mali, nyumba, sijui, yaani maisha fanya yanavurugika kwa vitu vidogo, ambapo sasa nyinyi wawili ndio mngekaa pamoja na kushuka chini. Sasa ndio kukubali, mkalikubali ile swala, mtanusuru kama kuna biashara mlikuwa pamoja, kama ni watoto, vitu vyote vikaweza kwenda sawa na familia na aibu zote kwenda kutoka nje.
Asante. Wacha nisome ujumbe hapa, lakini nitaendelea.
Mercy, mimi nitarudi kwako.
Na nitaendelea bado kwa Sadaka, bado siwaelewi.
Yaani utahakikisha wewe na Messi mnakula sahani moja.
Kwa nini huyu binti awajibike? Yaani kwa sababu huyu mzee jamani ana akili timamu. Kwa nini binti awajibike? Naomba nisome ujumbe mwanajopo, pole sana tulikusahau ukiwa popote pale nyumbani. Kuna wanajopo wameshaanza kunipiga jamani na nyundo. Wanasema eti mimi kuna nichunguzwe. Kuna hatihati, natetea sana mibaba. Hapana. Mabinti lazima niwatetee kwa sababu huyu baba ana akili timamu.
Na Binti una akili timamu Mercy.
Unakuta mwingine ni huyu baba hajafungwa kamba.
Wewe unajua, ngoja nikwambie.
Mwanaume ndo kichwa kama kile kuhama kwenye nyumba, mimi nifanyaje?
Mercy,
Anasema naitwa Ahmed wa Kondoa. Usaliti jamani, zama hizi ni jambo la kawaida tu.
Hey,
Anasema hamna haja hata ya kumwajibisha yoyote yule ambaye anahusika kwenye usaliti. Toba Ahmed.
tumekwisha.
tumefika huko.
Wasalimie Kondoa.
Kumbe watu mnasiri, usaliti sio jambo la hatari tena.
Anasema Audax. Na unaweza ukashiriki na sisi jamani, mjadala wetu kama ulivyoona hapa, umeona wanajopo wetu waliopo studio. Wewe shiriki pia kwa kutupigia simu 0763809770, tupigie simu. Anasema Audax Marini wa Kilimahewa Mwanza, uwajibikaji haupo, maana kila mtu anajiona hana kosa. Kumekucha. Mimi sijasema hawana kosa, lakini anasema naitwa Jackson Mbamilwa. Anasema mambo ambayo wanawajibika baada ya usaliti katika mahusiano, mimi kwangu naona ni talaka tu. Utawapa talaka wangapi? Anasema kabla ya talaka inabidi kujiuliza mapungufu ndani ya mahusiano na sababu zilizopelekea kusalitiwa au usaliti. Anti Sadaka katujuza vizuri kabisa, uliyesalitiwa wewe hauna kosa. Anasema dada Mercy, mimi naitwa John Siki, nipo Masasi Mtwara. Mimi ni mhanga wa usalitiwa. Nimesalitiwa na mke wangu nikamuacha, ila naumia sana. Jamani, usaliti ni mbaya na matokeo yake ni mabaya sana. Naunga mkono hoja. Naitwa Mzuri Baby kutoka mkoa wa Manyoni. Naomba mtambue kwamba mnaangalia Watanzania wengi sana ambao wapo majumbani. Mada hii ni nzuri sana. Naomba wachangiaji jamani, tuchangie kitu ambacho kinahusisha moja kwa moja ndio na maisha yetu, ndio na ndio anachokifanya. Unajua kila mtu anatamani sana kile ambacho yeye anakiona ni sahihi ndicho ambacho kizungumza. Lakini Anti Sadaka kila siku anasema hatotetea upande. Ehe. Anasema jamani, naona haya. Anasema tunatakiwa kujifunza kwanza. Haya, asante. Anasema habari za asubuhi, naitwa Zainabu kutoka Morogoro Turiani. Anasema usaliti jamani, katika uwajibikaji, kama mimi ningefanya Miss Japani alichokifanya. Ehe, anasema naitwa Jackson kutoka Manyara. Anasema naomba kumuuliza huyu mama yetu, kama kuna wanandoa unakuta kwao ugomvi kila uchwao, wakilala kila mtu kivyake, kuna ugomvi na anayesababisha ni mwanamke. Jamani, huyo mwanaume akitoka nje ya ndoa atakuwa amekosea?
Na wewe ndo umeambiwa wewe ndio wa kubeba mizigo ya watu.
Asante. Jibu umelipata eh? Anti Sadaka, sauti inatosha?
Yaani unajua nilikuwa naongea nafikiria kwa nguvu. Wewe ambaye huyu mtu jiulize, yuko ndani ya nyumba yake ambako kuna commitment. Halafu kule hakufai, anakuja anakuambia mimi nimekuja huku kwako kwa sababu kule kuna moto. Alafu akishamaliza na wewe anarudi kule kule kwako. Umenielewa?
Kwa hiyo ni fire extinguisher.
Wewe ndio fire extinguisher.
Watu wanajipa vyeo.
Anasema hapo studio jamani, hamjambo?
Hatujambo.
Jambo
Nawakumbusha tu mapenzi ni upofu. Niliwakumbuka sana mimi ni Laston Mwaipopo. Anti Sadaka akasema tutumie akili. Naitwa Safina, napenda sana kipindi hiki, Mungu awabariki.
Amina sana.
Nawapongeza sana kwa mada nzuri. Lakini hakuna mila jamani ya Kiafrika inayosema mwanamume akatae anavyofanya kosa. Hii inategemea na utashi wa mtu tu. Asante. Anasema haya. Nitaendelea kusoma hapa ujumbe wenu. Anasema mwanaume ukikubali umemsaliti mwanamke wa Kiafrika atakusema miaka yote ya maisha yako. Ni bora ukatae. Jamani kumekucha. Kumbe huwa tunawasema mwaka mzima miaka yote.
inategemea na huyo mwanamke
Unaweza ukachelewa akakumbushia, najua umepita kule kule.
inategemea na huyo mwanamke mwenyewe ana gubu la kiasi gani.
Okay.
Yes. Ndio ule kuna usemi unasema kuna mtu anaweza akamsema mtu mpaka akafa.
Anasema jamani,
Unasutwa mpaka unakufa.
anasema jamani, huyu Mercy nina mashaka naye jamani. Kwa nini anatetea hivi hawa wadada? Maana naona kama anawatetea achunguzwe. Alafu mbona hujasema unaitwa nani? Anasema anaonekana anapenda hela. Jamani, mimi sitetea hao wadada. Nazungumza kitu halisi ambacho nakutana na hao wadada na ninajua ni nini ambacho wanafikiria. Kwa mimi ninakiwakilisha tu hapa ambacho wao wanakifikiria. Kwa nini na wao wawe wanawajibishwa wakati yule mwanaume ana akili timamu? Turejee David.
Ndio, turudi kwako Anti Sadaka. Inapotokea mtu katika kuwajibishana, kuna watu ambao wana aina tofauti. Wapo ambao wamebarikiwa watoto, wapo ambao wana watoto. Tuangalie hao ambao wana watoto. Kumeshatokea heka heka. Na hapo umetuambia kwamba katika kureact ama mtu anavyo mwitikio wake baada ya kutokea usaliti, lazima tuheshimu. Yaani mwitikio unatofautiana mtu na mtu. Na mna watoto, Umeshatokea mazingira ya usaliti, mnawezaje kuhakikisha watoto wako salama huku huyu mke au mume msaliti anaendelea kuwajibika taratibu?
Okay, David. Usaliti uko kati ya mke na mume. Sawa. Usaliti hauko kati ya baba na mama. Sijui umenielewa hapo.
Ah, okay. Rudia tena.
Usaliti uko kati ya mke na mume.
Ah, okay.
Baba na mama, hivi vitu haviwahusu baba na mama.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba kilichosalitiwa ni penzi la nyie wawili, lakini jukumu la ubaba na umama liko pale pale.
Nyie wawili, sio majukumu. Uko pale pale.
We.
Yes.
Yes.
Linaendeleaje sasa?
Oh.
Kwa sababu nyinyi mkisema miemko yenu ichukue nafasi, mnaenda kuumiza hawa watoto.
Ndio.
Hawa watoto ambao mlioleta kwa ajili ya mapenzi yenu mazuri tu. Mama atasema mchukue watoto. Wanapokwenda kule ni kwa bibi, bibi amenitire au babu, wanaenda kuishi maisha ambayo sio ya huku. Huyu mzee naye kutokana na loneliness yake anaamua kuingia vichakani, anahangaika huko sasa na vibinti ya vidanganye nini. Kwa tayari hapa hela, huyu anatumia hela kwa stress zake na pombe, au watoto shule, mambo. Ndio maana kuta kuna mtoto mwalimu anamwangalia mwana sio performance yake, akimwita anamwambia mimi nakaa kwa bibi. Kwa sababu gani? Yeye anaitwa mama. Wako walimu ambao wana muda kufuatilia familia, kiasi ambacho anakuja kugundua hii familia haiko sawa. Kisa nini? Usaliti tu.
Usaliti.
Yes, mnaenda kuwaumiza watu wengine. Yes.
Kwa hiyo David, hata kama tunagombana, tugombane chumbani, yaishe chumbani.
Ndio.
Habari ya kurusha na ngumi mpaka watoto wanaona, kwa kweli ni kosa kubwa mno. Hata wewe uliyesalitiwa, kama unashindwa kujizuia, athari ya hasira zako ikaenda ikaangukia kwa watoto, ukakataa kupika, ukakataa kushughulikia watoto, ni kosa,
Lakini wapo wakina mama wengi sana anapogundua baba amerudi alfajiri, lakini pamoja na kurudi alfajiri akawa na viashiria vya kwamba ametoka sehemu ambayo sio salama, labda inawezekana shati lake jeupe lilikuwa lina lipstick hapa, ni kwamba alikumbatiana na mtu katika kucheza au kuhagi na nini.
ni kukosa busara kaka. Lipstick.
Mama ataamua mimi sipiki leo, mama yenu aambia wapeleke huko huko kwa huyo sio anti yenu nani sio nini nini, au akiona message ya mtu fulani, mama tayari atafungasha, ataenda kwa rafiki au kwa ndugu nyingine.
Hapana, hapana, hapana.
Yule baba unaamka unakuta watoto wako pale wanalia, labda kuna mwingine ameamka na malaria au nini, kwa tayari sasa pale unaweza kumtafuta huku mama huku watoto. Sasa pale napo akina mama nao wajaribu hizi hasira hizi wasizamishie kwa watoto.
Kabisa.
Rudi chumbani mkamalizane na mshua.
Unajua kaka,
Muhsin, utusaidie kitu. Ukizungumza na vijana, swala la mtu kutoka na yani swala la kijana kutoka na mke wa mtu limekuwa kama jepesi. Yaani vijana wanathubutu kusema kwamba sasa hivi mtu kumpata mke wa mtu ni rahisi kuliko
ni rahisi.
Of course.
kupata binti ambaye pengine kama Mariam ambaye hajaolewa, na hii dhana wanaipalilia.
Yes. Of course. Ya
Sasa kama vijana, yani kipi kinatokea? Ni kwamba jamii imesigina maadili yake ama ni vipi? Kwa sababu dhana ya uwajibikaji inatokea vipi wakati vijana wanaona kutoka na mke wa mtu ni sawa, ni kawaida?
kwa sisi watu ambao tunadili na mambo ya entertainment na kuzunguka kwa mambo ya jamii, sasa hivi kuna mama zetu, anti zetu wamekata kamba.
Ndio. Ndio.
Huwezi amini.
Unamaanisha nini kukata kamba?
Yaani wamama wamekuwa hawana adabu, wajiheshimu.
Hawana adabu kupitiliza.
Yaani mama unamkuta anamtongoza kabisa kijana ambaye ni age ya mwanawe au mdogo wake kabisa. Yaani kwa kisingizio cha kwamba baba ana sukari. Tunasingiziwa sukari sana. Ilimradi alalishe mambo yake.
Nacheka kama mazuri.
Wakati mimi najua wakina mama wanasema mwanamke anaweza kukaa miaka 5 bila kuingiliwa.
Na sio na shida yoyote.
Na mumewe anaweza akasafiri na akakaa muda mrefu. Unaona? Lakini sisi tukisafiri inakuwa safari kidogo. Unaona?
Ndio.
Lakini mwanamke anaweza kukaa muda mrefu sana. Lakini mimi nashangaa hawa wanawake wa sasa hivi, mama zetu wa sasa hivi, shangazi zetu, inakuwaje sifa hiyo ambayo ilikuwa mwanamke anaweza kukaa?
Sasa Muhsin, katika mazingira kama hayo, dhana ya uwajibikaji ni kwa namna gani inaweza ikatokea wakati mtazamo walionao vijana ama watu ambao wanasema ni heri kutoka na, yani kama kutoka na mke wa mtu, mume wa mtu, yani ni kama swala, yani ni burudani.
Ni mmong'onyoko wa maadili
Pamoja.
Ndio.
ambao ni kwamba vijana wengi wanataka wajiongezee kipato kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa yuko tayari, awe wa kike awe wa kiume.
Anataka yani yule kijana wa zamani ambaye hela yake ya mshahara ile anaipanga chakula kidogo, nauli nini tarudi. Hapana, huyu sasa hivi anataka apate vyote, apate mama haweze kumsaidia maisha, ikiwezekana gari, kumlipia sehemu. Lakini huyu mama anakuchelewesha kuoa, ana hii mbegu zilizojaliwa waweza kupata watoto zinapotea. Naona ndio bana, unakuta kuna vijana wengi wanapata shida kuja kuoa. Hapo akioa majukumu ya ubaba yawezi, kwa sababu alishazoea kufanyiwa vitu. Na kuna watoto wa kike vile vile wako chuo wanaodanganya wazazi wao. Leo niko nakaa hostel, kumbe kapangiwa na mtu ambaye anatoka naye. Huyu mtu ni mtu mzima, ana familia yake na ana wajukuu. Sasa yule mtoto ikifika wakati akifika ofisini, yaani nyie wote mnaonyia, nimeshakuwa na baba zaidi ya nyie hapo, mtaniambia nini nyie? Anacheleweshwa kuolewa, muda unakwenda, ana mambo ya kikubwa sio yale ya heji yake. Sasa hii ni kujitambua wewe nani na unataka uishi maisha gani, ukawa una uvumilivu, hofu ya Mungu ikawepo.
Na kuacha kupenda vitu kiurahisi.
Kiurahisi urahisi.
Unajua kuna vijana wengi wa kiume wanapenda vitu kiurahisi.
Jamani, kwani kuna mtu anapenda tabu jamani?
Ukimkuta kijana wa kiume
Messi.
Ah, kweli?
anatoka na mama mtu mzima, wenyewe wanaita mashangazi, lazima yule mama ana kitu.
Wewe unapenda tabu, Mariam? Wewe unapenda tabu?
Mariam, swali la Messi.
Wewe unapenda tabu?
Hamna mtu asiyopenda.
Umeona eh?
Lakini la za namna gani?
Lakini kuna namna, yani kuna ile
La njema,
Raha
raha ya
la njema.
ije ya
muda mfupi
Njema,
kuifanyia
ya.
raha njema.
kazi
Kwa mfano unakuta kijana wa kiume mdogo tu, labda ndo kamaliza chuo ama ndo kaanza kupata kazi, ukiona anatembea na mama mtu mzima ni kwa sababu yule mama ana kitu. Yani hawezi akatoka na mama ambaye hana kitu. Anaamini nitanunuliwa gari, nitalipiwa kodi, yani yeye ndo anakuwa anamuomba yule mama pesa, na yule mama kwa akili yake mbovu anajikuta anamhudumia yule kijana kama mtoto wake.
Na mama anafanya hivyo kwa sababu gani? Anataka mtu wa kumkamata, kwa sababu unajua mzee hawezi kumkamata. Kule kwa mzee kule anawajibishwa.
Sasa wazee ndo na nyie
Anawajibishwa kwa sababu yeye kule ameolewa.
Aha.
Sasa na nyie mnakubali kukamatika?
Kama ameolewa, sasa si utaratibu inategemea tulivyoanza maisha, tulianzaje? Tumeanza maisha asubuhi, lazima uamke
Amkuwa mmekamatana.
Kwa hiyo
uniandalie 1 2 3. Sasa mama sasa hivi anataka naye apate mtu wakikaa sehemu anamwekea miguu. Sasa mimi hatukuzoea maisha hayo.
yani
Si mjifunze.
anataka vile vitu ambavyo
Unajifunza utu uzimani.
Utandawazi.
kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Mbwa mzee afundishwi mbinu mpya.
Kwa upande wa vijana mabinti kunakuwa na tamaa. Kwa hiyo kitu kingine mimi ningependa kushauri na ninapendaga kuzungumza kila siku kwamba tukianza chini kabisa huu msingi tunaweza tukapunguza hivi vitu, kwa sababu wimbi limekuwa ni kubwa na vitu vimekuwa ni vingi vinavyoendelea.
kubwa.
Maji yamekorogeka.
Kwa hiyo wazazi, inapotokea kwenye swala la kumlea mtoto wako, make sure humpatii kitu on time, hata kama una hiyo access ya kumpa.
Na Mariam, sisi wazazi tukisema na nyie basi vijana msikilize.
Tuwe tunaelewa, tutaelewa. Kwa hiyo
Tena vijana wa hapo nyuma kidogo walikuwa wakisemwa, wengine walikuwa wanameza chloroquine kwa sababu amesemwa. Naona wala bila sasa hivi kidogo wakisemwa anatoka nyumbani anakimbia, kumbe anakwenda kujificha sehemu, ndio vilangulo vinaendelea huko. Naona
Ndio, Anti Sadaka utusaidie. Linapoto Messi, kuna okay Messi, tusiwasahau wanajopo bwana.
Kuna ujumbe. Anasema jamani, naitwa Franklin Simon.
Ndio.
Mwanaume usikubali kosa kama umesaliti. Anasema hili litakuja kukugharimu, kwa sababu hata kama akisema amekusamehe, mkigombana kidogo tu atakumbushia na mtaanza pale mlipoishia. Naitwa Neema Masanja. Tatizo hawa wanaume wa watu wao wanatutaka wao wenyewe na ni waongo. Anaweza akasema hana mke. Mfano mimi nilimpata mbaba, anasema hana mke, hana watoto, wakati huo huo yeye ni mtu mzima. Kwa kweli sielewi, na marafiki zangu wananiambia niolewe naye. Yani hapa nimechanganyikiwa. Anti Sadaka atakujibu.
Anti Sadaka tusaidie, kachanganyikiwa huyu.
Anasema naitwa Matias Joseph kutoka Bunju.
Ndio.
Kajichanganya tu, hajachanganyikiwa.
Anti Sadaka, hapo ndio ambapo sasa si
Anti Sadaka jamani,
Kajichanganya.
umtetee Anti Sadaka.
msaidie.
Kajichanganya mwenyewe.
zungumza kitu.
Anasema naitwa Matias Joseph kutoka Bunju. Anasema hapo ukisalitiwa lazima ujiulize kwa nini usalitiwe. Kuna kuwa na sababu. Anti Sadaka katujibu. Anasema Shani kutoka Morogoro. Jamani, kama ikiwezekana wasaliti wote wauawe. Ni jambo ambalo linaumiza sana, hususan sisi wanawake ambao tunasalitiwa alafu sisi hatusaliti wenza wetu.
Huyo kaumizwa. Huyo kaumizwa sa. Huyo kaumizwa huyo.
Ni baadhi ya wanawake wachache wenye maadili wapo, Na wapo wanawake wengi kwa ajili ya mifumo ya kukopa kopa hivi vikoba si nini nini, wanajikuta wanakuwa na wanaume wanaume.
Tumefikia huko Shani kweli. Toba ya Rabbi.
Naona tena unaweza kuta mke wa mtu akawa na wanaume hata watatu.
Kwa hiyo wote na nyinyi
Wa kulipa vikoba vitatu
Kwa hiyo
Wakulipa vikoba.
tofauti.
unakuta nyinyi mnafanya anniversary ya miaka 10 ya ndoa na kuna wengine wana miaka 7.
Kumbe kuna mtu ana anniversary
Yes, mimi kuna siku tulikuwa tumekaa pahali na mtu ananiambia, bwana, maisha ya sasa ni hatari sana kumposti mke wako kwenye mtandao, ukasema my beautiful wife lele lele lele. Wewe unamchukulia mke wako, lakini kuna mtu huko.
Ni mke wake pia.
Anachukua hatari.
Unaona? Kidogo nikaona hili neno gumu. Tofauti na maisha ya zamani.
Mambo yashakuwa mambo.
Anaambia mkifika miaka 60 huko, mnamposti.
Asante. Asante. Anasema usaliti jamani ni jambo la kawaida sana kwa sasa, hata zamani, lakini kuwajibishwa ni mwanaume, maana wanaume ni waongo. Tuna uwezo wa kuwashawishi wanawake hadi wakakubali. Wengine tunawaambia tupo single. Mimi naitwa Hassan Kasim wa Mlimba. Hassan, naomba uagize Azamwembe popote pale ulipo. Hatimaye amezungumza ukweli kuhusu wanaume. Waajibishwe mwanaume anti sadaka. Hawa wana akili timamu na ndio vichwa vya familia.
Ni lazima muwajibishwe wote. Lile tendo halifanywi na mmoja,
Yes. Mmoja.
Kumekucha.
Ni kweli.
lina consent ya wote wawili.
Hawa ndio washawishi.
Hakuna kushawishi.
Kwa sababu inatokea yani kusaliti, kuna muda mke anasaliti au mume anasaliti.
Ngoja nikuulize Mercy.
Ndio.
Huyu baba ambaye anakuja anakutongoza alafu anakuambia ngoja nikwambie, mimi nataka kukuoa.
Ananidanganya. Kama huyo hapa ambaye anataka kumuoa.
Huyu baba akija akikwambia unywe maji ya chooni utakunywa?
Sasa maji ni kitu kingine.
No. Hapana.
Yaani nampa tu mfano mdogo, mfano mdogo.
Wezi.
Huwezi kunywa maji ya chooni ni kwa sababu hiki kingine unakitaka kwa manufaa yako.
Wezi. Yes. Na
Kunywa maji ya chooni utaumwa na tumbo, utapata kipindupindu.
Ndio.
Kwa hiyo umefanya maamuzi ukiwa na akili yako kabisa timamu.
timamu.
Usimsingizie mwanamume wa watu kakushawishi, hapana, kwa sababu vishawishi vipo kila mahali, lakini kutumikia vishawishi ni personal choice, ni maamuzi yako mwenyewe.
Wanashawishi hao. Ndio shida inapoanzia. Haya, tumeipata hiyo.
Yes.
Okay, Aunt Sadaka, na hapo na muda umebaki mchache.
Na tumebakiza muda mchache David.
Utusaidie kunapotokea usaliti, kwa sababu hata wasuluhishi huwa wanatamani sana ndoa iendelee unless kutokee na sababu nyingine za ziada. Msaliti haki zake ni zipi? Kwa sababu hata mahakamani si aliyeua ana haki zake.
Ndio, ana haki zake japo ameua.
Japo ameua.
Yes.
Sasa katika dhana ya ndoa, msaliti haki zake ni zipi na msalitiwa haki zake ni zipi, ili wanapofikia hitimisho kuwepo na yani kila mtu aridhike kwamba tunaenda sasa.
Naomba nikwambie David, msaliti, you will pay for this.
Ndio. Ndio haki yake ya msingi.
Ukweli kabisa. Hata kama huyu mwenzako sijui alikuwa na kunyima unyumba, sijui ni kitu gani, lakini ulipotoka wewe ulitoka sawa.
Ndio.
Usingetoka alafu mkakaa mkarekebisha hili tatizo hapa, tusingefika hapa pa kuhukumiana.
Kwa hiyo haki zake sasa ni zipi katika mchakato wa kuwajibika?
Katika mchakato wa kuwajibika, haki yake ni kukubali amekosea na amsaidie mwenzake kuna nihi kurudi vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati huo huo haki yake kubwa alionayo ni kutunza afya yake, kwa sababu hata iwe namna gani afya yako, moyo wako utabaki wa kwako.
Sawa sawa.
Mi ndio sababu kuna workshop inaanza kesho online, inaitwa Own Your Heart. Mpenzi wako mpe mapenzi, usimpe moyo.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo huyu ambaye alitoka ni lazima awajibike, atunze afya yake na maisha yaendelee. Lakini kwa wewe ambaye umeasalitiwa, kwa wewe msalitiwa, usibebe mzigo.
Msalitiwa.
Banda bovu usikubali likuangukie kwamba mimi ndio nilisababisha, labda nilikuwa sipiki, labda nilikuwa simpi hela. Yeye mwenyewe aliamua. Namna ya kureact ni maamuzi yako, lakini nakuomba yasipitilize pia, kwa sababu utakapoendeleza mzozo kwa muda mrefu, wewe ndio utakayepata tatizo la afya ya akili. Halafu ni tatizo ambalo, swali moja ambalo nakuuliza, utakapo react kwa kupiga kelele mno, nini unakitaka kutoka kwenye hii ndoa? Sawa? Kwa sababu kama bado unamtaka mpenzi wako, iwe ni mke wako au mume wako, piganeni chumbani, funga mlango, funga mdomo. Umeona? Ukishaanza kutoa, ukishaanza kupiga jaramba, utaanza kuwagawa watu, utaanza kugawa watoto.
Umeona? Kwa hiyo hata kama umesalitiwa, jiulize, hii ndoa yangu naitaka? Kama naitaka, nenda pole pole.
Yes.
Na watu wasijue ikiwezekana.
Kwa sababu mwisho wa siku wewe ambaye umesalitiwa na ukabaki ndani ya ndoa, jamii tunakuona ni mjinga, lakini sio mjinga.
Ndoa na watu wakajua.
Yeah.
Kweli kweli.
Umefanya maamuzi, lakini huko nje wote watakusema. Kwa hiyo ni hivi, toka nenda kwenye nyumba za ibada, nenda kaombe Mungu akupe nguvu jinsi ya kusimama. Lakini pia huyu mwenzako ambaye ana akili na moyo wa kutangatanga aweze kurudi na athamini commitment yenu. Kwa sababu pia unajua tunasemaga watu wanaendaga huko kufata vitu vingine, lakini bahati mbaya kuna binadamu wengine wameumbwa, hawajaumbwa, wamejizoesha kupata tu ile mhemuko wa kwanza. Kwa hiyo kila wakati yeye anatafuta mhemuko. Akishamaliza mhemuko wa huyu, amekuwa wa kawaida, anatoka anaenda kwa mhemuko mwingine. Kwa hiyo anajua kabisa kaka, yani yeye anachokitaka
Hajajua anachokitaka nini.
Nataka vibe.
anataka
Kwa hiyo huyo
Vibe.
vibe tu, ni mharibifu tu.
ni mharibifu tu huyo.
Kwa hiyo ni muhimu pia mtu anapofika, unapojua mtu ana tatizo kama hili, msaidie kuomba ili moyo wake utulie, aridhike kwamba hizi vibe kuna wakati zinakufa, na zikifa inabidi ajifunze jinsi ya kuchochea vibe ziinuke upya. Kwa hiyo kila mmoja ana eneo lake.
Asante. Mwenye masikio na
Ni kweli.
Asante.
amesikia David, tumebakiza dakika moja.
Okay. Mariam, tumaliza kwa vijana kama kuna chochote kisha Muhsini hapa.
Naye hatimisha.
Okay. Mi kwa upande wangu nadhani usaliti sio kitu kizuri.
Ndio.
Yaani sio kitu kizuri kabisa. Iwe umesalitiwa ama wewe ndo msaliti, sio kitu kizuri kwa sababu kinamfanya mwenzio kama mpo kwenye commitment kupata maumivu makubwa zaidi. Na pia usaliti unapoteza muda. Kwa hiyo mnajikuta kama mpo kwenye ndoa, kuna muda ambao mlitakiwa mfanye vitu vingine vya msingi, kulea watoto, kufanya biashara, lakini inapotokea usaliti, migogoro ya muda mrefu, mnashindwa kufikia ile future ambayo mlikuwa mmepanga. Kwa hiyo mnajikuta kila siku mko pale pale. Ndio kuna wale watu ambao unakuta wana miaka 20 ya ndoa lakini nothing. Kila siku wanasuluhisha vitu ambavyo kwao havina manufaa. Kwa hiyo usaliti sio kitu kizuri. Na kama sisi mabinti jamani, kitu ambacho naweza nikaongea, ukihisi huyu mtu ana commitment na mtu fulani, ni bora ukaacha, ukatafuta mwitu.
Mlizike. Mlizike, mlizike.
Bora akatafuta wakarungi wake mmoja.
Mlizike.
Lakini pia kwenye upande wa
Masponsa msifate fate masponsa.
Na wewe sponsor sasa zungumza.
Ndio ndugu Muhsini, ndio.
na sponsor inabidi usije ukiona kabisa mimi ni binti bado sawa, kuna vitu nahitaji, lakini jua kabisa unanipotezea muda. Kwa hiyo usitufate, rizika na mke wako ambaye uliamua kuingia naye kwenye commitment.
Sponsor awe mentor.
Kila mtu
Asante.
Yeah.
alizike na mtu wake. Yeah.
Mimi ningependa kuwashauri watu wote ni kwamba inapotokea tatizo la kusalitiana, basi ifike wakati mkashuka chini mkasameana kwa ukweli kabisa na mkalimaliza hilo tatizo ili maisha mengine yakaendelea, kwa sababu maisha yanatakiwa yaendelee.
Niendelee. Asante.
Na mwanaume ukakubali, usilete ule.
Asanteni sana jamani wanajopo, tumefurahi kuwa na nyie. Asante mwanajopo uliyepo nyumbani. Pole wewe uliyekasirika jamani, sipendi pesa na mimi wala sisapoti, nilikuwa tunawawakilisha wale mabinti wengine. Mimi naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni
Nami naitwa David Wakalungi. Kabla ya kuwajibika usisaliti ili usije ukawajibika. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Hello weekend Mercy. Nataka.
Sitaki pesa mimi, sipendi pesa, mniache. Kwa heri.